Mambo ni haje, mambo ni vipi, mambo ni gani Kigoma? Hii ni Alobo Vibes TV na hizi ni jioni za exclusive bomba kutoka mjengoni. Hii house siku ya leo ninaye mkali, huyu si mwingine ni Young Ruler. Bwana mzee, mambo vipi?
Poa.
Show.
Ndio.
Harakati ziko poa lakini mishemishe zinaenda kama kawaida.
Ndio tunapambana. Yeah.
Young Ruler usipomwongelesha hawezi akaongea.
Naongea.
Mtu fulani mpole sana.
Hapana, naongea sana tu.
Wazee wa kula nyama nyamanza.
Yeah. Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Ukimya wa msanii unaweza ukapelekea kupoteza baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia mziki wake.
Yeah, yawezekana kwa kutojielewa kama ajua anafanya kitu gani.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Young Ruler una uwezo wa kukaa kimya muda wa mwaka mzima na mashabiki wakabaki wale wale.
Yeah, yawezekana kwa sababu hapa nyumbani sijui kama kuna mtu ambaye anijui.
Okay.
Kwa kikubwa hata nikae mwezi au mwaka
Right.
ni kuangalia jinsi gani ya kile kitu ambacho nitaanza nacho.
Okay.
Kwa kikiwa kikubwa lazima nitakuwa yule yule.
Okay.
Lakini nikija na tofauti, nikija na vitu vibovu lazima nitapotea.
Right. Okay.
Yeah.
Young Ruler, kitu gani ambacho kinasababisha usiwepo? Ni kama haupo kwenye industry, ukimya upo mwingi sana, nini shida?
Hamna, mbona nipo sana tu, nipo. Yeah.
Lakini kwa upande wa kuachia magoma ukimya ni mwingi sana.
Yeah, yawezekana kwa sababu hakuna kazi ambayo nimetoa.
Right.
Yeah.
Okay. Hivi Grand Music bado ipo au vipi?
Yeah, Grand Music ipo.
Ipo.
Ndio.
Ya zamani ya sasa?
Ya zamani ya sasa sijaelewa hapo.
Yeah?
Sijaelewa ya zamani na sasa.
Naelewa sasa hivi kuna Grand Music mbili, sawa?
Yeah.
Naelewa kuna Grand Music ya KD and then kuna Grand Music ya kwenu ninyi. Mimi kuuliza Grand Music ipo nataka kumaanisha kwa upande wenu.
Yeah, ukiuliza Grand Music nikikujibu hapana ina maana sisi hatupo.
Okay.
Nikikujibu tu nani ndio, na lazima tupo hivyo.
Okay.
Yeah. Ina maana nilipojibu ndio, ina maana tupo.
Right. Na ngoma ambayo mliachia kipindi kile ni kama kulikuwa upinzani fulani kati ya Grand Music ya zamani na Grand Music ya sasa. Maana washikaji walivyo Grand Music ya KD ilivyoachia kazi, Grand Music ya kwenu mkao mmeachia kazi pia. Mlitaka kutengeneza upinzani au vipi?
Hamna, sio upinzani.
Okay.
Najua si ndo tulianza kuachia kazi.
Right.
Tulipotangaza kuachia kazi ya wakafanya interview nini?
Okay.
Yeah, lakini tukaachia kazi yetu, wakafuatia kufanya kazi nao.
Right.
Yeah.
Young Ruler kama Young Ruler, tunaelewa kuwa KD alikuwa ni familia yenu, sawa?
Ndio.
Wewe unajisikiaje kushindana na familia ya KD ambapo yani Grand Music A na Grand Music B? Kwa nini ushindane na, tunaweza tukasema kwa upande mwingine ni mdogo wako kiufupi tuseme.
Yeah.
Okay.
Yeah, kiupande wangu siwezi nikasema kwamba anashindana mtu au tunashindana Grand Music tunashindana.
Right.
Yeah. Hata hiyo Grand Music A au B sijui kama kuna Grand Music A au B.
Okay.
Grand Music ni Grand Music, hiyo ya A na B ni vingine.
Kwa hiyo ile ya KD sio Grand Music.
Yeah. Ni wewe umesema ni Grand Music lakini kuweka A na B ndo kitu hakipo.
Okay. Yes.
Lakini wanaitwa Grand Music.
Tunawezaje kuitofautisha Grand Music ya KD na Grand Music ya kwenu?
Yeah, unapoongea KD ina maana hayupo hapa.
Right.
Ndo kama ulivyoongea.
Okay.
Unaweza kuniambia kwetu ina maana mimi niko hapa. Lakini ya kusema eti A na B ndo sijui ningekuelewaje.
Okay.
Yeah.
Baada ya KD kuondoka Grand Music, sawa? Pale umebaki Young Ruler, amebaki Nyago, mkaona sio kesi mumchukue King Command. Okay. Afanye kama kukava nafasi ya KD Mnyama, sawa? Lakini baada ya kutengeneza Grand Music ya kwenu ninyi, baada ya kuachia kazi ya kwanza ile, pamekuwa pana ukimya, lakini cha ajabu Nyago anafanya kazi zake mwenyewe za kujitegemea. Vipi kwa upande wako Young Ruler, tutegemee kuwa hivi soon au tukiachana na issue ya EP ya mwana wa Fizi hapo kesho au hapo mbeleni Young Ruler atakuja kufanya kazi zako mwenyewe kama anavyofanya Nyago?
Yeah, unajua tulipokuwa tunafanya kazi Grand Music kabla hatujatengana mabosi wetu wa zamani, najua Nyago alikuwa anatoa kazi zake.
Okay. Okay.
Kwa ina maana alikuwa ameshajiandaa kwa kazi zake kila kitu.
Okay.
Kwa kusema kwamba eti mimi sasa hivi ndo nitatoa kazi, hapana, kwa sababu na mimi najiandaa niangalie jinsi gani nitaingia kwenye game, nijitafute mimi kama mimi.
Right. Okay.
Ina maana nilikuwa natafuta jina la kundi likapatikana, japokuwa hata jina langu lilienda mtaani na watu wakanijua, lakini nilikuwa nafanya kazi kwenye kundi, sikuwa nafanya kazi yangu binafsi.
Right.
Kwa sasa hivi naweza ikakaa kimya hata miezi mingapi, lakini najitafuta mimi kama mimi, niangalie jinsi gani nitafanya ili watu wanielewe.
Yes. Okay.
Yeah.
Labda pengine kwa upande wako haupati ugumu wowote ule, Mbona wenzangu wanaendelea kuachia magoma nini, alafu mimi nipo kimya, mbona ni kama naenda kupotea kwenye game?
Amna, mimi siwezi kuwa na ugumu wote ule, maana mimi mwenyewe najiamini na najua mimi ni mwandishi.
Right.
Kwa sidhani kama naweza kuwa na ugumu wote ule.
Okay.
Yeah, labda nifeli kwa vitu vingine, lakini kwa uandishi mimi najitegemea na najiamini.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kwenye Grand Music ya zamani ile haijawahi kufikia hatua labda Ruler amechili, yupo home, yupo sehemu yoyote ile ambayo umetulia ni da ukawa na misi familia, life ambayo tulikuwa tunaishi na KD nini. Haijawahi kutokea ukamisi Grand Music ya zamani?
Yeah, mimi nilikuwa na misi sema tu kwa tunaonana tuna KD tunawasiliana.
Mhm. Okay.
Yeah, ina maana sidhani kama naweza nikamisi kitu gani, kwa sababu labda ambao naweza nikamisi ni wale mabosi wetu wa zamani, lakini kwa si wasanii Nyago na tunawasiliana, KD naye nawasiliana naye, anafika nyumbani na mimi nafika nyumbani kwao.
Right. Okay. Yes.
Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho naweza kimisi tofauti na mabosi.
Okay.
Yeah.
Wewe na Nyago mmekuwa ni kama brothers, sawa? Nyago anakuita kaka, kwa upande wako pia kuna time unamuita kaka, vitu kama na hivyo, ni kama ndugu sasa hivi, sio rafiki tena.
Ndio.
Kitendo cha Nyago kumstopisha KD kuto kushiriki au kuto kufika kwenye eneo la tukio ambalo anaenda kuzindua EP yake, kwa upande wako hii iko poa?
Naweza kusema iko poa na haiko poa, kwa sababu sio kwamba naweza kaongea kwamba iko poa, kwa sababu sijui kuna mangapi waliongea au mangapi ambao wamefanyiana wenyewe.
Mhm. Right.
Yeah. Kwa kusema eti kwamba ni vizuri au ni vibaya sijui, kwa sababu nisije comment labda upande wa mtu mmoja akaona yuko sahihi, niko sahihi mimi, upande wa mtu mwingine akasema mimi sipo sahihi.
Mm. Okay.
Kwa sababu unaweza kaongea kwamba eti ni poa, upande wa KD akachukia kwamba labda kuna mambo yao aliongea ambayo hayakuingiliana, nikaongea hayupo sahihi.
Mm. Right. Mhm.
Kumbe Nyago naye KD kuna mambo ambayo aliongea naye akamchukiza hadi akaamua kufanya vile. Kwa hiyo siwezi nikaongea kwamba yuko poa au hayuko poa.
Okay.
Yeah.
Kwenye albamu au tuseme sorry, sio albamu, tuseme EP ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 30, kuna ngoma ambayo amefanya na Nyago kwenye EP ambayo amekushirikisha
Amna, kwenye hivi mimi sipo, ila kulikuwa kazi ambayo ilikuwa inaandaliwa au kazi ambayo tulikuwa tumeandaa tuifanye.
au? Okay. Mhm.
Sasa kipindi hicho ndo kile kipindi nikatoka hapa nikaenda Burundi.
Right.
Yeah. Sasa niporudi na kulikuwa vitu ambavyo walikuwa wamepangilia kurekebisha, nikakuta wamesharekebisha kila kitu na kazi ambazo walikuwa wameziandaa wakachagua zile ambazo zitakuwa kwenye ipi zikawekwa pale.
Okay. Mhm. Right. Okay.
Ina maana kuna baadhi ya kazi tuliandaa kwa sababu hii ni kitu cha mtu wetu, lazima tuweke mguu tuangalie jinsi gani kinaweza kuwa kizuri au kibaya.
Mhm. Yes. Mm.
Sasa nilipoenda Burundi, ile kazi ambayo tulikuwa tumeandaa naye ndo ikawa hivyo, nikakuta kuna kazi ambayo washachagua na washaweka idadi ya kazi ambazo zitakuwa kwenye ipi.
Mm.
Yeah.
Okay. Na tarehe 30 ambayo ni tarehe ya kibabe au tunasema tunaenda kuweka historia sote kwa pamoja, sawa? Ni tarehe ambayo mshikaji anaenda kuzindua EP yake. Ruler kama Ruler, wewe umejiandaaje au unaiongeleaje hiyo siku?
Siwezi kusema kwamba nimeandaliaje au nimejiandaaje, kwa sababu siku bado.
Okay.
Yeah, bado ni nyingi tu.
Okay, siku bado siku. Mhm.
Leo naweza kujiandaa, kesho akatokea mengine.
Right. Mhm.
Yeah, sema tu ni kitu cha mshikaji, lazima tuweke mguu, tusapoti kifike sehemu.
Yes. Okay. Mhm. Yeah.
Yeah. Mimi nikitoboa na yeye ametoboa, hata yeye akitoboa na mimi nimetoboa.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo ni mmoja wetu. Hata sasa hivi KD akitoboa kule, nikimlilia mimi hawezi akakosa kunisupport.
Yes. Okay.
Hata Nyago akimlilia hawezi kosa kumsupport.
Okay.
Yeah.
Mhm. Na Ruler bwana, umekuwa ni mtu ambaye inakuwa ni ngumu sana kukuona kwenye party parties, uzinduzi, albamu, yani sehemu nyingi za party inakuwa ni ngumu sana kukukuta pale. Hii kwa nini?
Yeah. Yawezekana ni vigumu kwangu mimi kuwa nashiriki hapo, kwa sababu unajikuta kuna party zingine unajikuta ni party ya kukutanisha watu ambao unajikuta huwezi kumkutanisha fulani na fulani, lakini wanakutanishwa pale.
Okay. Mhm. Right.
Ni kitu ambacho huwa mimi sipendagi, ndio maana sikuwa nafika sehemu kama hizo.
Okay. Mhm.
Yeah, zaidi sana.
Kufagilia mambo.
Yeah.
Baada ya kuachana na Lajwa, sasa hivi nani ambaye ameshika nafasi yake?
Mimi sijaachana naye. Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Hujaachana naye. Okay. Ina maana upo kwenye mahusiano.
Ndio.
Bado Lajwa ameshikilia nafasi yake vile vile.
Yawezekana na isiwezekani.
Mhm. Inawezekana na isiwezekane.
Ndio.
Alichokifanya Rizikani ni jambo ambalo lipo sahihi au vipi?
Sijui.
Haujui.
Ya maana mimi ni mtu ambao sikuwa nafuatilia interview sana.
Okay.
Maana kuna mwaka jana ndo mwaka ambao ni nistopishe kuwa nafuatilia interview.
Right.
Maana unajikuta kuna mambo mengi wanaongea ambayo hayaeleweki mara nini.
Mhm.
Ya ndio maana sijui.
Okay.
Ya
Bifu gani ambayo Young Ruler hawezi akaicheza au hawezi akaigiza bana, tufanye hivi tufanye hivi tutengeneze kiki?
yoyote ile.
Yote ile.
Ya
Haupendi kiki.
ndio.
Masuala ya bifu nini huyataki.
Yawezekana nikapenda na ikawezekana sipende.
Right. Mhm.
Ya kwa sababu unajua bifu ni za aina nyingi.
Okay.
Ya kuna bifu ya maendeleo na kuna bifu ambayo inaharibu.
Mhm. Okay.
Kwa sababu unaweza kuanza bifu ukaona ni ya maendeleo, baadaye ukaona ni mbaya, ukaamua kuachana nayo.
Right. Mhm. Okay.
Ya.
Young Ruler amedai kuwa ni mtu ambaye hufuatilii exclusive au tuseme interviews hapa nyumbani, sawa? Lakini kinachoendelea kati ya Team Striker pamoja na Talent Music unakielewa ni kitu gani?
Hayo mambo niliona nani WhatsApp.
What's up?
Niliona kwa nani, kwa Rocky.
Okay.
Ya, kuna mambo alikuwa anaposti post. Sasa nikajiuliza sasa mambo anamtupia nani?
Right. Okay.
Kuna pale anaandika kama ndo Shovya nani Shobi, kaandika andika majina pale.
Yes. Shobi, akina Sevia.
Sasa nikaona kulikoni haya maneno yote.
Right.
Nikaenda kufuatilia nani, nikamfuatilia yule mwingine nani Special Boy.
Mhm. Special. Okay.
Nikaona yale maneno ambayo ameposti nani Rock Nation ndo ambaye amefanya nini?
Mhm. Ameposti pia.
Ameposti yes.
Right.
Nikaona labda kuna kitu hapo.
Wachana naye. Mm.
Ya kati yao kuna kitu.
Lakini haukujaribu kuulizia kwa Special au Rocky ujue kisa ni nini hasa?
Siwezi nikaulizia kwa sababu najua kama gisi alivyoposti yeye, naona kama kulikuwa interview.
Right. Mhm. Okay. Okay.
Aliposti kipande kama nilikuwa nani, najua kama Shovya najua.
Yes.
Ya kama alikuwa ameongelea, alikuwa anaongelea vibaya kile kipande.
Shobi, okay. Right. Mhm. Ndio alikuwa
Sasa baada mimi kuangalia kile kipande nikafuata nani status ya mbele, ndio nikakuta maneno, nikafuatilia nikakuta maneno mengine, ya ndio nikaona kama hapa kuna ugomvi.
Okay. Okay. Right. Mhm. Vita ni kubwa sana.
Ya
Hauwezi kucheza mchezo kama hiyo.
huo mchezo hauwezekani mzuri, ya kama una maendeleo.
Right. Mhm.
Napenda sana.
Okay.
Ndio.
Na baada ya EP ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 30, unamuona Nyago akiwa sehemu gani kwenye industry ya muziki?
Ya Nyago yuko poa kwa sababu kazi ambazo ziko mule mimi naziamini ziko poa.
Okay. Right.
Ya zitafanya mashabiki wazidi kuongezeka.
Mhm.
Ya na watu wazidi kumkubali kwa sababu alichokifanya mule nimempongeza.
Okay. Right. Mhm.
Ya.
Baada ya Rich Kelo kuondoka Tigers Music, ukaribu wenu bado upo vile vile au umepungua kiasi chake?
Ukalisema tu karibu ulipungua kidogo.
Okay.
Ya.
Kijana ni kama hayupo.
So naweza nikaongea so kidogo, maana ulikuwa ni mwingi sana kwa sababu alipotoka mawasiliano yalikuwepo, labda tukutane njiani ndo tunasalimiana nini na nini ya.
Okay. Mhm. Right. Okay.
Lakini yale mawasiliano ya kwenye simu au ya kwenye nini, hapana.
Mhm. Game kwa upande wa Rich Kelo unaionaje?
Game kwa upande wake sema imeyumba kidogo.
Right.
Ya yule ni mdogo wangu, lazima ni mshauri kidogo.
Okay.
Ya imeyumba kabisa.
Imeumba.
Ya inabidi ajiangalie kwanza anafanya kitu gani na kipi ambacho alikuwa akilenga kwenye kazi yake ya muziki.
Okay. Right.
Kwa akifikiria alivyokuwa zamani atarudi kwenye game.
Mhm. Okay.
Ya
Nini target ya mziki wako?
target yangu ni vitu vingi tu, kwa sababu siwezi kufanya kitu bila malengo.
Okay. Right.
Ya nina malengo yangu na nia yangu.
Okay. Mhm.
Ya
Au tuseme kuna mziki wa kuelimisha alafu kuna mziki wa burudani. Aina gani ya mziki ambao huwezi ukaufanya?
aina yote naweza kufanya.
Zote tunafanya, kuburudisha, kupotosha, yote.
Ya ya yote. Ya kwa sababu wanakuambia kila mtu ana akili zake.
Okay.
Kwa hiyo nikibezi kwenye upande huu lazima upande ule watanichukia.
Yeah. Utapoteza. Okay.
Ya bora nifanye pande zote ili niangalie jinsi gani watakavyonipokea.
Mhm. Okay.
Ya
Vipi ile issue ya Basata iliishia wapi?
mambo ya BASATA iliisha kwa sababu viongozi ambao tulikuwa nao ndo kama hivyo, kwa sababu kuna malengo ambayo tulikuwa nayo mwaka 2023, lazima tufanye kitu kikubwa sana hapa nyumbani ili watu wengine labda wanaweza wakatugeza.
Okay. Okay. Mhm.
Ya kwa sababu unajua mziki wa hapa nyumbani sio kwamba naweza nikaongea nini, unajua si ndio tulikuwa kipaumbele.
Ah, right. Okay.
Ya tukifanya watu wengine wanafanya na wengine wanafanya.
Right. Mm.
Ya japokuwa sio kwamba si ndio tunajua sana, lakini si ndio tulikuwa kama tunawapatia wengine nguvu na motisha kufanya kazi.
Okay. Okay.
Sasa tulikuwa tunapanga mwaka huu ni lazima tufanye chochote kile ili tutoke hata hapa, watu wengine wapo nje wao wanatusikia.
Mhm. Okay. Mhm.
Yaani tufanye kitu kikubwa, japokuwa tutakuwa hapa hapa, watu wa nje wengine tofauti na Wabembe na Warundi na wanani wanatusikia.
Okay. Okay. Mhm.
Lakini sasa upande ambao tulifelia ni sehemu ya management.
Management.
Ya, tuliwapatia nani issue yote hapa, tunataka tufanye hivi na gharama itakuwa ya idadi kadhaa.
Right. Nilisikia ilikuwa milioni 20.
Ya maana hapo kwenye milioni 20 tulikuwa tunahitaji kwa tufanye collab, ya mengine atakuwa momo.
Okay. Okay.
Ya, na haikuwa collab ndogo, tulikuwa tumeandaa collab hiyo collab kubwa ili tufanye makubwa.
Right. Okay. Right.
Na kwa sababu kwa hiyo milioni 20 lazima msanii hapo lazima tutongea viongozi wake ili hata kazi yetu support.
Okay. I support.
Yeah, hatuwezi kwa sababu ukienda kufanya kazi na mtu laki ngapi lazima anaweza akakubinya akaona iende tu hiyo kazi hata iwe nzuri, kwa sababu anaona haujaongea na viongozi wake.
Okay. Okay. Right. Na viongozi labda kusupport, kupromote.
Yeah. Yeah, kwa sababu ukienda kuongea na viongozi wake lazima wataanza kukuambia leta milioni kadhaa hivi na hivi hivi na hivi.
Okay.
Wajikuta tu sehemu ambayo mnaenda kuongelea haujaongea kitu, umeacha unapoteza laki ngapi.
Right.
Na maana unafika sehemu kwanza bado mnaongea, niambia kitu fulani hivi na hivi, unanunua bado hamjaongea hapo.
Yes. Okay. Right.
Wajikuta hivyo tu unaweka kwenye budget ile nani ya ile collab.
Okay.
Ya, ndo kama hivyo. Kwa hiyo atakuja kukubali hiyo collab, utakuwa haribu hela nyingi. Na hela ambayo atakuja kukuambia wewe ni lazima utazitoa, na ukizitoa wewe kama umetoa kwa yule management wake, lazima ile kazi msanii atafanya nini?
Okay. Okay.
Ataisupport.
Yes.
Ya, lakini viongozi wa kazi nguo ndo yakawa hivyo. Ndo chanzo hata sisi kuachana nao.
Nini? Ah, okay, milioni 20 ndo chanzo cha Young Ruler na Nyago kujitenga na Grand Music.
Ya, sisi tuliwaambia kwamba hapa nyumbani kote na Wabembe wote, japokuwa sio wote wote, baadhi ya Wabembe wengi wanatujua na wanajua tunafanya nini, na hatuwezi kuwa tu wasanii wa hapa hapa tu tunafanya kila siku kitu cha hapa, kila siku kitu cha hapa.
Okay. Right. Okay. Okay. Right. Right. Okay.
Lazima wawekeze kwenye sisi, tuangalie jinsi gani tutafanya au tutapiga hatua.
Tuangalie mbali na. Yes.
Yeah. Na kama tukupiga hatua basi mwachane na sisi au na sisi tunaacha muziki, kwa sababu ni kitu ambacho watu wamejiandaa kufanya kitu kwa ajili yetu, afu sisi tumefeli, lazima tuache kufanya hiyo kazi.
Okay. Right.
Lakini hawakutusikia, waliona labda kuna mengine hao ambao nao walikuwa na macho yao waliona, wakaamua kufanya hivyo.
Yes. Okay.
Yeah.
Baada ya kuondoka kwenye ile management ya kwanza, sawa, zile kazi ambazo mlizifanya ule upande bado mmepewa ile idhini ya mkienda kufanya show sehemu yoyote mnaweza mka perform zile kazi, au zile kazi zilibaki kama, yani tunaweza tukasema kuwa zile kazi zilibaki kama mali ya management?
Yeah, tunaweza tukafanya zile kazi kwa sababu hatukuwa kwenye mkataba na hatujatoka kwenye mkataba.
Okay. Right. Okay.
Ingekuwa labda tu kwenye mkataba ndio vitu vingi vingetubana kwa kufanya zile kazi, kuziweka mbele ya watu au kufanya vitu vingine.
Right. Okay.
Yeah.
Labda kwa kumalizia kabisa, una neno gani kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV kuhusiana na event au EP ambayo inaenda kuwa out tarehe 30?
Yeah, mimi naweza kuwaambia kwamba wakae chini, mambo yanakuwa mazuri kwa sababu kazi ni kubwa.
Okay. Right.
Yeah, nisishie kuongeongea tu ni kubwa ni kubwa, ila siku hiyo wajiandae, wafike pale waone kitu kitakachokuwa.
Yes. Okay.
Yeah.
Moto ni mwingi sana, umeme ni mwingi, au sio?
Ndio, ni lazima.
Bwana, msanii wetu pendwa ambaye ni Nyago anakwenda kuachia EP yake tarehe 30 za mwezi huu hapa 2023. Eneo la tukio ni pale D1 Youth Center. Usikubali tukio likupite. Pengine naweza nikasema kuwa kwa wale ambao mpo mbali, matukio yote yatapatikana Alobo Vibes TV kwa muda. Nikiongelea muda naamini kuwa wengi mnanielewa, au sio? Lakini pia kwa wale ambao mpo nyumbani, hakikisheni tiketi zenu mmezipata. Mnaweza mkamcheki huyu bosi hapa kupitia namba yake ya simu ambayo ni 0769 089 096, au unaweza ukamcheki kupitia namba nyingine hii hapa 07 54 95 45 29, au unaweza ukanicheki kupitia peji yangu ya Instagram kupitia jina la mwanamboka_255 au Msakatonge OG. Hapo nitakupa maelekezo ya kupata tiketi yako kwa uwepesi zaidi. Lakini tarehe 25 ndo mwisho, yani ukija tarehe 26 au tarehe 25 yenyewe utakuta mambo yamekwisha hapo, hauwezi kupata chochote. Kwa hiyo inakuwa ni fresh sana ukijipatia kadi yako mapema. Young Ruler, asante sana kwa time yako siku ya leo.
Asante.
Tukutane tarehe 30 tukavaibike wote kwa pamoja, au sio?
Okay, poa. Yeah.
Tunasema kuwa tunaenda kutengeneza historia sote kwa pamoja. Lakini pia hakikisha umesubscribe hapa Alobo Vibes TV kwa matukio mengine kwa kila wakati. Ni mwanamboka_255 kwenye mic, alafu behind the camera Amesimama Mr 9 aka Mshambenga. Bye bye.